So P, tumepiga story mingi sana.
Yeah.
Sema wewe mwanangu ni wa mtaani eh?
Yeah, mi mtaani kabisa, Uswahilini, Kiwalani, bombom, minazi mirefu huko.
Uswahilini. Eh. Noma.
Hatari.
That's obvious huwaga unakutana na maneno ya mtaani. Si ndio eh?
Yeah, sana, sana tu.
Sasa basi huwaga tuna kitu kinaitwa kutoka mtaani.
Ndio.
Yaani vile zile story za mtaani kuhusiana na mastaa tunazichukua tunapiga story na wewe, umenielewa?
Ndio, ndio, ndio.
Na sasa hivi mtaani wanasema hip hop haina jambo. Hip hop is dead. Ndio maana rappers wale walikuwa wanafanya hip hop conscious sasa hivi wanafanya commercial. What is your take?
Story hizo zipo kweli mitaani na mimi ambacho naamini kuwa hip hop is not about boom bap bas.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba ile boom bap tu hardcore ndo hip hop bas.
Yeah.
Mimi huwa siamini iko kitu. Mimi naamini hip hop ni anything which includes rap, lakini kuna reality ndani yake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukirap kwenye trap, ukirap kwenye kama poetry, kwenye singeli, kwenye nini, lakini ukiinclude tu reality, maana yake that's hip hop.
Singeli. Yeah.
Yaani mchezo umeishia hapo.
Yeah. Nice.
Kwa sababu hip hop is maisha kamili, sio ile rap tu. Kuna watu wapo kwenye huu utamaduni walioanzisha wenyewe. Huyo DJ Kool Herc ambaye ameanzisha hip hop pengine hajawahi kuchana hata kamstari kamoja, lakini ndo father of hip hop.
Yeah.
Sasa hao wanao rap leo wanajifanya wao utafikiri ndo hip hop kazaliwa nao na mama mmoja. Huo si uongo huo? Kool Herc mwenyewe achani.
No.
Wewe unataka kusema hip hop kuchana tu, huo uongo.
Eh.
Hip hop ina include vitu vingi ambavyo watu bado hawajaelewa.
Eh. Hawajavijua.
Kwa mwisho wa siku utakaa ubishane na watu kama hao, unachoka, unajua eh. Sasa unabaki tu bwana, nyie mnachojua mjue na mimi nachojua najua, maisha yanaendelea. Kwani before hip hop mimi sikuwepo?
Yeah.
Mbona nimsikiza Yondo Sister na nilifurahi tu. Pepe Kalle na nilifurahi. Yaani ndo nini yani?
Noma.
Kwa kuna wakati unaanza kuona tusiaminishane kwamba hip hop ndo kitu hicho, yani kwamba hakuna kingine kinachoweza kufanya chochote.
Nice.
Huo uongo sana.
Mitaa pia hapo humu humu mtaani. Sasa hivi kuna ubishani sana. Nani rapa mkali?
Ndio.
Wa kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer. Yote ni mayanga.
Naweza nikaonekana na upendeleo sababu Young Lunya is my hood brother kabisa. Ni mdogo wangu wa mtaani kabisa. Sawa bwana.
Kiwalani imemtuma nani anasemaga kabisa.
Yeah, unaona bwana.
Yeah.
Young Killer ni mdogo wangu pia ambaye tumeanza naye Tamaduni Music. Kwa watu wasiofahamu, Young Killer amekuja Bongo akafikia Tamaduni Music.
Yeah. Oh.
Alitokea pale kuendelea na moves zingine zote. Kwa hiyo alitokea. Kwa hiyo ni mdogo wangu kabisa wa muziki. Young Lunya ni mdogo wangu kabisa wa mtaani. Si ushaelewa? So, mimi kiukweli kabisa ili kujua nani rapper mkali kati ya hawa wawili, nitaongelea tofauti zao.
Yeah. Okay.
Nitaongelea tofauti zao. Young Killer ni mkali kwenye punchlines.
Anaandika sana.
Yeah, mkali sana kwenye punchlines.
Okay.
Yaani anaweza akaligongesha neno alafu ukaja kuligundua maana yake baada ya kusikiza mara tatu au kesho kutwa ukasikiliza umekaa sehemu ukasema, ah, unajua mimi nilisikiza wimbo afu sikujua hapa amemaanisha nini.
Baadaye.
Sijui unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mkali sana wa kugonga punchlines. Kwa maana yake anafikiria sana kutengeneza vitu vya namna hiyo. Hiyo sio rahisi kufanya kitu ambacho P hajakielewa hapo hapo, hajakielewa baada ya siku tatu mbele.
Yeah.
Kwa huo ni ukali wake sana. Young Lunya ana ukali wa flows.
Okay.
Flow yake ni tamu kuliko ya Young Killer. Young Killer imepoa, ni flow ya hivyo hivyo. Young Lunya ana flow tamu. Ushaona bwana. Lakini when it comes to maandishi ya mule ndani, bado Young Killer is the best kwangu. Ushaona bwana. Kwa hiyo mimi nitampa Young Lunya kwa advantage moja. Anaweza kuswitch kwenye beat yoyote. Young Killer baadhi ya beat ya kai.
Oh, nice.
Kwa hiyo Young Lunya anaweza kuwa na ushindi hapa kwangu.
Noma sana. Da, noma. Haya. Mitaani bwana. Siku hizi kuna maneno mengi sana.
Ndio.
Diamond alikuwa mwana hip hop. Kwa anaimba ule sijui jisachi na manini na manini.
Anachana.
Anachana sasa hivi kasema anataka kununua magari, anataka kununua Rolls Royce. I think you know that car.
Yeah, double R hiyo noma sana.
Noma. Mara oh sijui mwaka huu hautaisha ananunua private jet ya abiria 38. Mitaa inajiuliza da, huyu jamaa noma sana huyu, kama anaweza kufanya hivi vitu inakuwaje hivi? Take yako unaposikia msanii mwenzako, ingawa tu mnabadilishana, yeye anafanya bongo flavor, wewe uko kwenye hip hop, anataka kufanya vitu kama hivyo, inakuwaje?
Unajua ukiona kwenye unachokifanya kuna watu wako mbele yako na wanaonesha mwanga, manake hao wana prove Kuwa hata wewe hauko kwenye njia, kwenye wrong way.
Yeah. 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 Yeah.
Upo kwenye njia sahihi. Kama wale walifika pale na wameenda kufanya vitu vikubwa, manake hauko kwenye njia sahihi.
Mm. Yeah.
Ina maana kuwa hata kama kwenu walikuwa wanasema wewe unafanya fanya hayo mamiziki yatakusaidia nini?
Mm.
Wanaposikia kuwa kuna msanii anataka kununua private jet, kuna msanii sijui amenunua gorofa wapi, kuna msanii anamiliki sijui kitu gani, wanaanza kuwa na imani pia na njia yako wewe.
Mm.
Ushaelewa kwamba kumbe you are not going nowhere, yani you are going somewhere, ambapo kama itakuwa na wewe juhudi zako utaziweka vya kutosha, pengine usiponunua private jet utakuja kutujengea hata kijumba hapa nyumbani kama tumepanga na sisi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Utatupangia nyumba kama tunaishi kwa kusaidiwa. Ushaelewa bwana?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiona msanii anafanya kitu kikubwa sana ama anaonesha mafanikio yake kwa step hiyo kubwa, nampa tu hongera zake.
Yeah. Kitaki namuweka kama msanii namba 1.
Mtaani kwangu pia sijawahi kusikia kuna mtu atamuongelea msanii mkubwa Bongo zaidi ya Diamond.
Mm. Mm. Kwako wewe ikoje?
Mimi pia iko hivyo.
Yeah.
Kwangu pia iko hivyo.
Mm.
Yaani to be honest ni hivyo.
Mm.
Naweza kuwa ni msanii ambaye pengine simkubali kwenye art yake, kwenye sanaa, kwenye nini, anaweza kanikwaza humo.
Mm.
Lakini kuwa msanii mkubwa ambaye ameshakuwa successful, ambaye amefikia level ambayo kila msanii anakaifikia, yeye ndo yuko pale juu.
Mm. Yeah.
Yaani sisi wote tunafuata tu mfano wake.
Mm.
Yaani tunatamani kufika alipo yeye.
Yeah.
Iwe mtu anaongea au haongei, lakini kila mtu anatamani afike alipo Diamond.
Nice. Wanasema kundi la Weusi ndio kundi ambalo linatuonyesha kwamba hip hop siku hizi haiuzi. Ndio maana wameamua kuswitch muziki wao.
Wameswitch wanaenda wapi? Wataenda hadi kwenye singeli sasa, maana kuswitch switch huku kusipona nini huku.
Wow.
Yaani wewe unataka uswitch uende wapi? Yaani mtu akwambia yeye una switch na huko akwambia yeye una switch, mwisho wa siku utakuta wanaimba imekuwa kwaya ile, wewe usikwaya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba kama waliaminisha watu kwa wao ndo kundi bora, waendelee tu kuwaaminisha kwa ambacho wanakifanya, ila wasikubali tena wale watu wawaambie mnazingua, badilisheni.
Mm. Yeah.
Huo ni uongo, kwa sababu mwanzo wakati tunakuja ulitupokea hivi, mbona hukutuambia tuje tofauti na ulipenda tulivyokuja?
Yeah. No.
Kwa hiyo hayo mambo ya mabadiliko ni wewe uone unaweza kumudu mabadiliko, ila usibadilike kwa sababu watu wanakuambia badilika.
Nice. Yeah.
Si ushaelewa?
Mm.
Mimi nimewahi kufanya wimbo nimeimba verse nzima. Wimbo ungeniambia mimi nimeimba the whole verse ya kwanza nimeimba na kiitikio pia.
Mm.
Verse ya pili ndo nimerap. Lakini pia I wanted to know watu wata react vipi mimi nikifanya hivi. Pia mwisho wa siku they were all positive.
Mm.
Mtu ananiambia, "Eh bwana P, kumbe unaimba mzee." Du, bwana sijaamini. Eh bwana nimerudia kama mara 8 nikasema mwenyewe ameimba au kuna mtu kaimba. Yeah, it was me. Na hamna effects, sijui wameweka kama autotune si madude gani.
Mm.
My original voice. Kwa hiyo maana yake ni kwamba if you can do zaidi ya hicho unachokifanya, just do it.
No.
Mradi tu watu kinawa impress.
Mm. Nice.
Lakini kama umefanya afu watu waseme, P mwana, P acha kuimba, yani P mwana, ai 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 ai.
Miusho.
Nawe sifanyi tena.
Nice.
Kwa hiyo
Tunamchukua pia hapa tunaenda naye hotel Iringa. Wakati tunatafuta tafuta vyumba pale papa papa papa. Katokea kwamba vyumba vimejaa, lakini tulikuwa tuna mastaa tofauti tofauti. So pia anatakiwa kula share chumba na star mmoja wa kike. Na star huyo anaweza akawa Irene Uwoya ama Jacqueline Wolper. Pia anaweza kaenda kushare chumba au kulala na nani.
Uwoya kabla hujamaliza.
Kwa nini?
Ha. Namkubali. Kwa nini vipi tena?
Eh?
Wewe hivi ushawahi kumwangalia vizuri leo unaangaliaga nani tu akiwa we. Acha.
Kwa hiyo Janjaro alikuwa
Janjaro moja kati ya vitu ambavyo amefanikiwa kwenye maisha yake, hiyo nayo ni mafanikio. Yaani anatakiwa aende akaweke kwenye rekodi iliwahi pia kufanikiwa kwenye hili.
kumuoa Uwoya.
We acha kabisa. Yule chombo yule, angalia vizuri pale.
Noma sana.
Mtu na nusu.
Upo zako ghetto. Unapokea simu. Yo, uko wapi? Bwana mimi niko ghetto bwana. Bwana mimi wa kazi hapo bwana. Nataka uje kupita kwenye verse yangu sasa hivi. Wakati unakata simu nyingine inaita. Oa, nikimbishi mwanangu hapa. Nimeandika ngoma hapa. Alafu nahisi wewe unatakiwa kukaa kwenye verse. Tunaenda kwa nani hapo?
Mimi nitaenda kwa wa kwanza tu. Ambia okay, nimekupata, sema nimechekiwa hapa na wakazi na bidi nikafanye kwanza, nikimaliza nitakuja. Lazima nianze wa kwanza. Yani nisionyeshe upendeleo.
Ingetokea wote, ingetokea labda text zao zimeingia kwa pamoja papam.
Da, hiyo ngumu lakini da. Nitaenda kwa wakazi.
Kitu gani artist akikifanya hawezi kabisa kufanya naye collab? Na kama ulifanya unaweza kuja kuvuta verse.
Akikutwa, yani hiyo nitakukataa kabisa.
Kukutwa na skendo ya kudate na Amber Rutty ama skendo ya kutembea na mwanaume mwenzio?
Yani ipi bora?
Eh.
Ah, bora ya Amber Rutty. Mwanaume mwenzio? Wewe unapigwa juu na chini, inaitwa kipigo juu na chini. Acha kabisa.
Noma sana. Bana P the MC, let's talk more about the expensive, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kilituleta hapa before tujaenda kwenye green light.
Noma sana.
Watu wanatakiwa kufahamu nini kutoka kwenye the expensive?
Too expensive.
Yeah.
Wanachotakiwa kufahamu ni kuwa mimi nilikuwa najaribu kuonesha kuwa how too expensive I am kwenye art, kwenye sanaa. Umeona bwana, kwamba watu watakaa mtaani wataongelea rappers, watawataja, watalinganisha, lakini pengine hawawezi kumconsider P kwenye hizo comparison zao.
Yep.
Ah, fulana fulana nani mbaya, nani mbaya, nani mbaya. Kwa hiyo mimi nataka kuwaonesha tu kwa men, mimi labda mnasahau kuniweka kwenye hizo comparison, lakini mimi hao watu wenu mnawataja, mimi sionagi chochote.
Yeah. Nice.
Ushaona bwana, mimi sionagi chochote. Yani me I've never been scared of any rapper. Mpaka kuna wakati waga najifikiria, sasa huyu anaonekana mkali kwa kitu gani? Yaani nini ambacho so special pale kikali?
Young Lunya kuna sehemu yake aliandikaga kwamba kuna time najisikiliza mpaka najiuliza, ai, asema huyu mwamba ni mkali, afu kumbe ni mimi mwenyewe.
Umeona sasa? Yani inafika time wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba mimi ni mkali, yani hata wasiniambie, lakini mimi mwenyewe naona mimi ni mkali yani.
Yeah, noma sana.
Kwa hiyo yeah.